Siko patrolale bado niko ridho. Ai, nakwambia mtazamaji, right, surrounded by wolf production. Nimezingirwa na wanyama. Yote basi ikiwa nimenyeruti za introduction mwanzo mwanzo. Chukulia ma position, check 1, check 2. The Friday the 13 film. Ukisikia hivyo unasikia ni Jason Voorhees. Mtazamaji, here comes the night, title ya Horror Cinema. Cheki. Mpenzi mtazamaji, ikiwa ni kwenye ruti za introduction na wachomoa moja kwa moja wewe, babako, mama yako, familia yako, wewe wote ambao mmenikodolea macho, na waleta moja kwa moja hadi upande wa Sonoro wa pahali na ambapo mtazamaji tunapata hapa kuna jamaa fulani ardhi nyingi joko pai manguru. Hapa kulikuja basi afisa kwa jina la kwake ukilipenda basi Del. Na hapa basi huyu jamaa ni tour guide. Huyu jamaa anaitwa jina la kwake basi Wakora.
I know I've been.
Ama ukilipenda basi Agifudhi.
Well, that's like
Sasa alikuja kumuita basi yule Avande akamwambia unaona aje? Hey, Avande mimi sioni kitu, kwani kuna kitu na ambayo unataka kuniambia? Moja hapa ni tour guide. Na mwingine ara zenye wizi ni sheriff. Ule basi jamaa kwa kwake Del, yeye ni sheriff.
welcome
Abande unaona leo kweli tutatoa kitu kidogo. Abande unasema kitu kidogo, kwani mimi nitaitisha wanyama kitu kidogo? Mimi nililetwa huku. Sasa kazi yangu ni kukaa hivi, unasikia mnyama imepita, unaona simba imefuata swara mbio. Unashindwa, kwani ni kitu gani kitakuendelea? Kumbe ni mtu anatafuta chakula. Sasa mimi ndaitisha kitu gani? Kitu kitoko nitatoa wapi? Ai, abande hii maisha inatupeleka namna gani? Abande unaona kama hii maisha itatupeleka vizuri kweli?
to tuition.
Ati wewe unauliza maisha itatupeleka vizuri? Mimi kama kitu kitoko siku hizi sipati. Mimi nimekaa hapa na wanyama. Kazi yangu ni kuangalia, naangalia huku naona ni simba inakuja, naangalia huku naona fisi inacheka cheka. Ai, abande hii maisha zitakuwa ngumu.
Perk up, buddy. Look at me. Look at me. Hey, nothing bad's gonna happen.
Yeah, look at me. Kila kitu kitakuwa chonjo kabisa. Wewe niangalie basi, niambie basi kila kitu kitakuwa chonjo.
Rambo.
Ai, abande umeweka nini kwa hii chai?
Eh.
Hii chai umeweka nini? Ai, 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 abande hii kitu.
Yeah,
Akamwambia hiyo basi ni mrobo robo. Hiyo ni podi podi kutoka kwa Kiara Special. Hii ni chai umeweka pondi pondi. Ai, ai, abande zikunywi. Mwambie kama hutaki mimi nitakunywa. Hii ni pondi pondi. Okay. Wacha mimi niingie kazini, tutakuwa tunazungumza na nikitaka msaada wako unakuja haraka haraka. Unasikia?
See you.
Akamwambia ni sawa, nitaweza kukuingilia kama unahitaji msaada wa kwangu, basi mimi wacha nipore ara zenye wishi. Na basi akaamua kupore ara zenye wishi. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, yote basi ikiwa ni kwenye ruti za introduction, ina maana mwanzo mwanzo wa Harsh Name. Shalala ni pale na ambapo basi starring kunaye Sarah K Wolfer, utampata pia kwenye ile sinema Jason Key, utampata pia kwenye hili sinema hapo wote basi ukina Salina Vera wote basi utaweza kuwapata kwenye hili sinema mpenzi mtazamaji. Team Mako Mako, asante maridadi. Usije kusahau kwamba pia naye DJ Phoenix utampata rudi kando nyuma ya mic akikupatia ngani mushene. Alright, Jacob Buckley Hama, Michael Mills, hawa wote basi mtazamaji waliweza kuandalia moja kwa moja filamu yetu ile design maridadi zaidi. Kuna mtu Team Hang, ai wote walihusika. Sasa kumbe mpenzi mtazamaji, kuna hapa group ya Mamorio Morio. Kuna hapa group hakika mpenzi mtazamaji ni ya Mamorio Morio. Kuna hapa jamaa kwa jina kwake basi ukilipenda basi Peta. Peta ama ukilipenda Pete, na kuna jamaa kwa jina kwake basi Mega, na manzi kwa jina kwake Sara. Ndiye wara zenye wizi. Kumbe sasa kuna beshte yako kwa jina kwake Mega amekuja kuitisha bila shaka pale camping ile kubwa na ambayo wataita Mamorio Morio mtaani. Ni vijana wamesema kama unakumbuka basi unakuanga na road trip. Unasikia tumeenda Naivasha. Tumeenda Vasha. Sasa hao waliweza kuitisha basi tunaenda kufanya camping ara zenye hizi. Camping na ambayo bila shaka pale itakuwa ni kubwa na itahusisha wale vijana wote na ambao basi wako kwenye huu mtaa. Unaona? Mtazamaji, mimi ningependa usubscribe. Nimekuambia hii safari tumeanza, basi make sure ukitazama hii picha una subscribe. The only thing that I want from you, make sure you subscribe on my YouTube account. Sasa walifika hapa.
Just got work.
Sasa wanabonga wanakuja kumwambia kwamba basi nimejua wewe ulikuwa unamtaka kati ya Mega. Mega ni best ya kwangu na mimi sitakubali basi uweze kudate best yangu ukikuwa basi wewe ni kama mtu ambaye bila shaka pale ni hivi hivi. Ikawa ndio si ndivyo hivyo mpenzi mtazamaji, akakuja akafunga basi mlango, ikasemekana basi wamekuja kufanya camping ara zenye wishi, na unasikia hii camping itahusisha mavijana wote mtaani.
If you want, I'm gonna.
Wale ambao bila shaka pale wanataka kukuja ara zenye wiji. Walala ye. Ikawa basi ndivyo hivyo basi ndio huyu jamaa kwa jina lake basi ukipenda nani? Tim. Ama ukipenda Timothy. Kuna jamaa kwa kwake Pete, kuna manzi kwa kwake Sara na jamaa kwa kwake Timothy. Sasa ndio huyu manzi alikuingilia basi ara zenye wizi. Na ukiangalia ni kwenye msitu msitu. Wako kwenye msitu msitu. Wamezingirwa na msitu. Lakini mtazamaji utakubaliana nami kwamba walivyokuja tu design star kama hiyo, kuna kitu ambacho kiliweza kumtazama manzi akiwa anapita design na star kama hiyo. Sara, kuna kitu ambacho kinamtazama vizuri tena kabisa. Alright. Sasa ndio huyu jamaa na ambaye jina la kwake basi anaitwa Petero. Jamaa kwa jina kwake Petero. Petero ndiye huyu. Akapita ara zenye uije, akamfuata manzi asako kwa bako. Nakumbuka basi kuna jamaa kwa jina kwake basi Tim. Tim alishabirishika pale pita upande wa mbele. Sasa manzi akakuja ara zenye hizi. Ai, huko tutasikia raha. Ah, now.
Jump scare.
Ah, kumbe ni Petero.
Got you get.
Petero.
Give me.
Nini unajua venye umenishitua wewe Petero? Kwanza umetoa wapi hii?
It's like take
Akasema hii nimeilokota huko. Na ukiangalia hii mask ni kama basi ya kwake Jason Voorhees. Wale wanamtambua. Nani wanajua Jason Voorhees? Kama unajua Jason inua mkono. Yes, nimekuona wewe unamjua. Asante sana.
thing.
And you could
Nyinyi hamjui? Nyinyi wengine hamjui?
Bring the ball.
Sawa.
What?
Yeah.
Then what the hell's in the...
Akauliza, kwani basi mumebeba nini? Akatuambia sisi tumebeba picha za wanawake. Jamaa ananga dem sasa vile shika pale huwa anabebanga picha za wanawake.
That's desperate.
Akamwambia sasa hii itakusaidia nini? Si mliniambia nibebe kitu ambayo itanifanya nikuwe raha. Si sina dem, mimi nimekuja na hii.
Somebody needs.
Akamwambia wewe basi ungetafuta dem. Bila shaka pale mpenzi mtazamaji ungetafuta dem ili bila shaka pale aweze kukuwa na kadem mara zenye hizo.
Got it.
Sasa ikakuwa basi Petero amekuja kumwambia manzi designer star kama hiyo cheki maneno washalala wa maridadi tena maridadi zaidi.
Meanwhile, oh, and make sure the wood's not all wet.
Ya, akamwambia enda utafute kuni. Walibet, jamaa akasahau kubet, ikabidi sasa Petero atatafuta kuni. Pete nitaenda huko ama huko.
To me.
Ah, acha nichukue hizi vitu zangu kwanza. Petero ndio huyu. Mpenzi mtazamaji, make sure umeweza kusubscribe kwenye YouTube account ya kwangu, bila shaka pale na mimi basi nitaweza basi kufurahia zaidi. Ukiweza basi kusubscribe kwenye YouTube account ya mine, mimi nitafurahia.
Oh, this is perfect.
Yeah, perfect for a skinny dip, right?
Oh, no way.
Come on, it's a quick one.
No, I don't think so.
I think I gotta take a piss then.
I think you can handle that yourself.
All right, fine.
Haya, sasa ndio huyu basi Sara naye alikuanga anajaribu basi, huyu jamaa alikuanga anamkatia Sara. Sasa cheki tabia mbaya. Jamaa ni kukojoa anakojoa. Na kuna mdudu alipita hapo nyuma yake na hakuona. Mimi ndo nimeona. Kukojoa design na kama hiyo. Nakumbuka wamekuja kwenye msitu. Wamekuja basi kufanya camping ara zenye wizi, na unasikia si hawa peke yao. Kuna kikosi kingine kinaweza kukuingilia ardhi zenye wizi, waweze kufanya camping ara zenye wizi. Oh la la ya yeah. Washalala maridadi ya bana cheza. Jamaa katafuta kuni, ni kutafuta kuni. Sasa anang'ang'ana kutafuta kuni. Lakini kufika hapa, akaangalia hapa.
What?
Wood.
Of.
Nani ameandika wood? Alikuwa ameisoma basi akiwa the other side. Lakini mpenzi mtazamaji, haijaandikwa wood, imeandikwa doom. Ina maana mumejiuza, you are doomed. Jamaa sasa kitambaa tambaa hivi kwa jina kwake Pete, ama ukipenda Petero, ndio huyu Petero. Sasa akafika hapa, ni kuni anatafuta, lakini punde si punde kuna mtu anamfuata Petero. Kuna mtu na ambaye yuko sako kobako anamfuata Petero makusha, naye Mega ndio huyu.
Okay in there?
Sasa tuchomoke ara zenye hizo tumpate mazi kwenda kwake Mega. Umemaliza kuunda?
Okay in there?
Bado hujamaliza kuunda? Akamwambia niko karibu kumaliza. Kai, so harakishe. Ni nini unafanya huko? Mimi nimekasirika, nimengoja, si mbona utoi?
Good?
Ni jamaa kwa jina la kwake basi ukilipenda basi
Right, Big Tim. So, Big Tim, I'm running a little...
anaitwa Timo.
So,
Yeah.
Niambia basi Timo utanitolea.
Very quick.
Unataka nikutolee nini?
Hot under the hood.
Maja kamwambia unafikiria unataka utoe nini? Nataka unitolee idinga.
oh, I get you.
Okay, oh, I got you. Oh.
Charming.
You ain't seen nothing yet, darling.
So, are you gonna pull it out for me?
Yeah, are you gonna pull it out for me? Au utaitoa kwa sababu yangu? Una mimi nataka unitolee. Nikutolee nini? Ni nini? Si unitolee kwani ama hutaki kunitolea? Kwani ni nini unamaanisha? Si ni gari, kwani unafikiria namaanisha nini? Oh. Kasichana aka tabia mbaya sana. Mimi nimefikiria vitu zangu. Akafunga. Akamtolea ile dinga Meg. Kuna dinga lingine mbaya mbovu.
You know, you
Mimi kwa majina ni Jaraba. Na kuanga nimekunoki. Jaraba, umenipenda, wacha niangalie kismaili yako. Cheese. Chukurishu.
keep it.
Nikuwekee ama nitaweka?
Go.
Nitaweka, wacha niweke hapa.
So, oh yeah.
Sawa, tutakutana. Sawa, na ukuje party.
One's on that.
Sawa sawa, nitakuja party. Kumbuka basi ni camping ambayo inaenda kufanyika basi Karura Forest. Wanapeleka kambi pale basi Karura Forest. Unaona? Sure. Bash. Na usisahau. Kusahau nini? Haya. Tu katema mate. Kisha wakaingia basi upande wa ndani. Kufika upande wa ndani basi ndio hii kikosi kingine ara zenyewe.
Yep. Can't get used
Sasa wanashindwa itakuwaje basi?
What? Are you crazy?
Are you crazy?
He's full.
Mwambia mimi ni mukerezi namna gani?
to about.
Kaa hapa. Sasa huyu ni manzi kwenda kwake Sara wakiwa na jamaa kwenda kwake basi ukipenda basi Timothy.
Flash.
Oh, come on. If it's energy you want, there will be plenty of running and screaming and crying soon.
Ya, kama mimi basi wewe nilikuwa najua basi unanitaka na ulikuwa kila saa unanitafuta tafuta na mimi nilikuwa najua pia wewe unanitaka. Na wacha nikwambie mimi nakuanga basi namchukulia Mega kama sister yangu. Na si Mega pekee, kuna kuanga basi na mwingine na ambaye bila shaka pale anaitwa Allison. Ali ama ukipenda basi Allison ni best ya kwangu na mimi pia nawapenda nyinyi wote.
Your mind
Nawapenda wote.
Right?
Yes, alimwambia hivyo.
right.
Na kama unanitaka, mimi nataka mtu ambaye akona acha kuvuta bangi. Oh, unajifanya tunavuta bangi. Mimi sipendi watu ambao wanavuta bangi.
You know.
Ah, my dear, kama ni bangi unataka niwache, bangi nitaacha.
We better go before they...
Sawa, uweze kuacha haraka kwa sababu mimi nataka mtu ambaye ni mturu. Lakini kuna kitu ambacho kinawatazama na hawana habari. Mtazamaji, kama unataka kujua ni nini ambacho kimeweza kuwatazama, subscribe ili tuweze kufuatana moja kwa moja mpaka basi wakati za mwisho mwisho. Haya, walichukua na ara zenye wizi ndio hawa sasa hapa wamefika ara zenye wizi.
Well,
Jamaa akafika hapa oh. Sasa alipata hapa kumepangwa kuni. Akasema kazi yangu ni kama sasa imeisha. Ndio hizi kuni. Akaamua sasa yeye atakuja basi kuangalia basi zile picha za wanawake. Zile nudes. Akona nudes picture ara zenye wizi. Aliamua yeye sasa atakuja kuangalia nudes. Ah, aka ni kazuri. Kwanza aka angalia hizo nini. Hizi zinasema saa 6.
yeah.
Aka ni kazuri. Aka ni kazuri. Huyu ni jamaa kwa jina la kwake basi ukilipenda Peta, Ampete, Petero. Usisahau jamaa kwa jina kwake basi Petero. Sasa Petero ndio huyu na ni mvuta bangi bara mbovu. Huyu basi ni brother ya Dante. Huwa wanavuta bangi. Unaona? Kumbe ya wakati wote basi jamaa ndio huyu sasa. Mabuza mabuza. Ile haile. Sasa jamaa alianza kuvuta bangi na kama bangi umevuta bangi si mtoto. Na sasa kuna mtu anamfuata. Dante unataka kimoja. Ati kimoja. Jamani kuja kufanyiwa gero. Na kisha ikachukuliwa ile bila shaka pale, mpenzi mtazamaji, ikaweza kuchukuliwa nini hiyo? Iliweza kuchukuliwa basi ni ile mask. Pete Petero kuisha maneno. Ina maana basi ni kabuti. Yeye Petero, yeye ni kabuti. Kumaanisha kuna mtu kwenye huu msitu na ambao anawafata mbaya mbovu. Na wanatumia nini?
Wanatumia mask ya kwake jamaa kwa jina la kwake Jason Voorhees.
What do you mean?
Sasa naye ukipenda basi jamaa manzi kwa jina kwake basi Sara, ukiwa bila shaka pale na ukilipenda basi Timothy. Walikuja na zenye wizi wakajaribu wanafanya mapenzi, lakini manzi alimwambia basi hatuwezi fanya mapenzi kama bila shaka pale hauna CD. Tunataka CD ya Jean Claude Van Damme. Alimwambia hatuwezi fanya mapenzi kama hauna CD ya Jean Claude Van Damme. Sasa jamaa akachomoka basi akwenda kutafuta CD ya kwake Jean Claude Van Damme.
Right over here.
Over there?
Na sasa kufika hapa akasema niliziweka hapa.
They're right.
Ziko wapi? Lakini punde si punde, kufumba na kufumbua macho. Jack, chunga! Ni nani huyu?
Dude.
Wewe ni mnani? Jina yako ni mnani? Unaniuliza mdera mdaera oh. Wewe kutoka hapa acha kutishtua, sitaki ujinga yako. Wewe ni Petero, nani hakujui? Petero. Sasa hawakushtuka, walifikiria ni Petero. Nakumbuka pia walifikiria ama ni vijana na ambao wanakuja ara zenye wizi. Ni Petero. Kai unakuja uguze guze nani? Walifikiria ni hao vijana na ambao wanakuja basi party ara zenye wizi. Nimekwambia kuna party na ambako inaenda kufanya karanda zenye wizi. Jamani, kato shingo na kisu ni kali kama machete, kama wembe. Wa jamaa kwa jina la kwake basi ukilipenda baji Jack Timo. Oh. Mwanzo alisema unataka nini wewe? Wacha nikuje. Wacha nikamkamu. Kai wewe. Manzi akaona atashikwa, manzi akaamua kuchomoka fashta fashta. Oi, manzi akaamua kuchomoka fashta fashta. Ewe. Pole samea, pole samea. Unaniuliza, unaniambia pole. Pole. Kakuja kadungwa basi tumbo. Naye manzi ndio huyo Hamza Kibera wa Kenyatta Jogoroni, mimi sitaki kushikwa. Manzi ni mbio mbio maskini wa Mungu, lakini nyuma amefuatwa kufuatwa. Manzi wetu ndio huyo anajaribu kuchomoka fasta fasta, lakini maskini wa Mungu nakwambia hapa ameweza kufuatwa ile mbaya mbovu. Afanye nini wala atende nini manzi? Amefuatwa basi manzi wetu kwa jina la kwake ukilipenda basi Sara. Oh, yaya Sara. Sara amefuatwa. Maskini wa Mungu Sara amefuatwa. Sasa hii ni maisha aina gani? Sasa hii party ni party aina gani? Sasa ni nani huyo ambaye anataka kutushika? Ni nani huyo anataka kutua? Mimi sijui ni kwa nini unataka kuuawa. Kufika hapa. Kai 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 wai wai move muli mkufu. Kupiga nduru akaonekana. Wai nisamee. Cheki. Unasemanga ekemota. Wai taka taka. Wai lakini sasa unaenda wapi? Ai ekemoda. Endongani. Manzi akakimbia akaweza kujisunda. Ndio ile jitu linamtafuta upande wa pili. Jitu ndalo ndilo ile linamtafuta Voorhees, linamtafuta upande wa pili. Manzi ndio huyo naye. Fashta fashta. Manzi ndio huyo. Manzi ndio huyo. Fashta fashta. Aha, walolo yeye. Ai, akajificha. Manzi akajiweza kujisunda ara zenye wizi. Mtazamaji, make sure umesubscribe kwenye hiyo YouTube account ya kwangu basi, na kila kitu kitakuwa chonjo maridadi zaidi. Manzi ndio huyo. Kilio kilio ninamulilia nani? Analia lakini sasa atamlilia nani? Nalo wakati wenyewe ndio hili jitu linakanyaga kubwa kubwa, jitu la miraba minne linakuingilia, bado lile jitu linamweza kukuingilia, na ujichunge sana manzi wetu kwa jina na kwake Sara. Sara ndio huyu, na basi huku upande wa pili kuna jitu na ambalo limemfuata sako kwa bako. Sara aliona hapana, hapa nitakamatwa, akachomoka fashta fashta Sara. Lakini sasa yuko bumper to bumper, lile jitu liko bumper to bumper, ina maana iko sako kwa bako naye manzi wetu. Manzi wakati wenyewe zile nyakati za usiku usiku, mandege zilijua tiko seu zikaburuka samani kidogo. Manzi kusema ni achomoke nyuma yake. Wa! Kai wewe nisamee tu, mimi sitaki wai. Utaki nini?
I don't want to die.
Utaki nini? Akapasuliwa tumbo. Live and direct. Hizi hiccups nazo zinataka kuniharibia namna gani? Kidogo alisikia kumbe kuna mavijana wengine ambao walikuwa wameweza kukaribia ara zenye wizi. Kuna jitu ara zenye wizi kwenye huu msitu. Kumbe kuna mavijana, nilikuambia kuna party ambapo inafanyika ara zenye wizi, na walisema location ni huku. Kufika hapa Kumbe vijana wengine wamekuja na wamevaa mask kama ya kwake Jason Voorhees. Unaona? Sasa ndio hao wanakuja kumtafuta. Kufika hapa walishtuka. Ai. Nani ameangamiza huyu? Wakashindwa. Hii ni mchezo aina gani? Unajua sasa wanafikiria huyu amelewa.
Yes.
Lakini wanaona damu. Na sasa imagine wanashangaa nani ameangamiza huyu? Na hapa pia kuna msichana kwenye kwake Meg. Na huyu Meg umcheki vizuri kabisa. Kuangalia upande wa pili wakaona mwingine ndio huyu. Ai, wasee angalieni hapo. Wasee angalieni hapo. Wasee angalieni hapa. Huyu Meg kumbe kuna plan ambaye anayo. Nyinyi ni nani mnafanana na mimi? Sasa jitu inashindwa huu hawa ni wakina nani wanafanana na mimi? Ai, we Meg. Kumbe huyu ni manzi kuja na kwake Meg. Na huyu Meg kuna plan ambao walikuwa wamechora. Guys, ni wakati wenyu wa kukufa. Akawakata shingo live and direct. Wa! Matumbo. Shingo na matumbo. Kuna plan ambayo Meg amechora. Meg akafikiria huyu ni mtu ambaye amechoma, basi walikuwa wamechora waangamize watu Meg. Lakini akifikiria huyu mtu ako kwenye plan yao, Meg alikosa kuamini mwanzo. Huyu si mmoja wale watu ambao wako kwenye plani ya kwake. Ni nani unanichekea wewe? Unanijua kweli? Ni mimi, si utoe mask. Nakwambia nitoe mask ni yako. Pole pole, niachilie wewe, niachilie. Wachiliwe, wachiliwe na nani? Akamweka kando. Meg wekwa kando. Huyu Meg, mpenzi mtazamaji, alikuwanga amepanga kuangamiza watu. Yeye huwa basi anasikia stories za horror. Sasa yeye alikuwanga amepanga atakuja ara zenye wizi aweze basi kuangamiza watu ili basi ikuwe basi ni horror story. Lakini mwili wake ulikuja kuvurutwa. Mwili wa nani? Sara. Wololo yaye wa Ashalala, mwili wa kwake Sara ulikuja kuanza kuvutwa designer star kama hiyo chiki minine wa Ashalala maridadi poziti na maridadi zaidi.
Hey, Truman, you there?
Upande wa pili twende pale kwake Dante mvuta bangi, jamaa Jokopai Mangulu ndio huyu sasa alipigiwa mashiriano basi na sheriff.
Yeah.
Hey, abandi unanisikia? Over, over, are you listening me to me? Over.
Green Park. You don't have to tell me what day.
Over, over, over.
Friday, Friday, Friday.
Over, over, are you listening to me? Over.
Buddy office.
Akamwambia leo ni ile siku Friday, Friday, Friday. Unajua Friday kuna kuanga na nini? Kuna kuanga basi na sherehe.
He's working on the weekend.
Hilarious. Anyway, found that car on the south side. I'm gonna go check it out. What's your status over there?
What's the car look like? What color is it?
Is it a red car? Is it a white car?
Lakini basi sheriff alimwambia kuna dinga na ambalo limepita ara zenye wizi, liko na kala fulani wa fulani. Kumbuka hilo ni dinga la kwake Meg. Meg wakikuja ara zenye wizi walikuja na dinga, na uliona dinga na ambayo basi Meg anayo ni dinga kwanza basi ya kifahari. Sasa alipita ara zenye wizi na sasa sheriff akajaribu kumwambia basi kwani kuna party huku. Sasa ndo jamaa anamwambia kwani hujui leo ni Friday, Friday, Friday.
Tell me.
Kuna mavijana ambao walikuwa wamepanga huku party. Alimwambia basi hao ni vijana wameenda basi camping ara zenye wizi, au kuona kwenye WhatsApp pale basi kulikuwanga basi na party ambayo imefanyika mtaa ara zenye wizi. Ni kama Nairobi ama tuseme Kiambu, wamepanga basi vijana wote wa Kiambu wanaenda basi ama vijana wote Nairobi wanaenda basi upande wa Ngong Forest camping. Na yule mtu yote ambaye basi yuko willing kuenda aende bila shaka pale ara zenye hizo, na kisha basi wataweza pata kuenjoy.
Don't call me. I am D-O-N-E, done.
Believe me, buddy, I won't call you because you won't be of any help if I do call you. I got all I need right here in my glass in front of me. Over.
Na jamaa sasa, huyu jamaa anakuanga mkunywa bangi ile mbaya mbovu. Huyu ni brother ya kwake Dante. Dante ni mvuta bangi tu.
And I am over and out.
Kumbe kidogo mzee aliweza kufanya nini? Aliamua kuchukua mroborobo, lakini alisikia mlangoni kuna bishwa kidogo. Haya, akachomoka akaangalia, hii hakuna mtu. Haya, wamezungumza basi naye sheriff. Mlangoni kulibishwa, lakini hakumuona mtu. Na nyakati zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku, cheki mililo. Ina maana mpenzi mtazamaji, zile nyakati zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku, amini usiamini.
Right. Sasa wakati wenye huo basi upande wa pili nilikwambia kuna vijana ambao wanakuja camping ara zenye hizi. Kumbe upande wa pili kuna basi vijana ambao walikuwa wameshaweza kufika nyakati za kitambo, ndio hawa. Kuna hapa jamaa kwa jina la kwake basi ukilipenda basi Davis.
Either.
Kuna hapa mwanzo kwa jina kwake Suzy na jamaa kwa jina kwake Nick, ndio hawa.
There I am, pants stuffed full of Natty Light.
Ndio hawa walikuwanga basi wako ara zenye hizi ni story basi wamekuja kuzikula basi ara zenye hizi cheki maneno.
And right as I
Nyakati zikiwa ni zile za usiku usiku. Kumbuka basi waliweza kusema kwamba ninataka muweze kuelewa party itakuja kufanyika hapa. Hiyo ni kitu ambacho ninataka niweze mjue kabisa. Na kila kijana aliweza kualikwa. Spot ni kwenye ile Ngong Forest. Na sasa hiyo Ngong Forest hawakusema the exact spot, watakuja kukutana bude ndani. Hii ni sherehe na ambayo basi waliweza basi kuaidia na watakuja ara zenyewe hizi.
drinking or
Haya jamaa ndio huyu aliamua, ai, sitaki kusema kitu chochote. Mimi kama nimelewa mroborobo, kila kitu inakuwa sambamba, sema tibu. Mimi nikisema tibu, sema tibu, hakuna kukosea. Ni kama niko na makosa mtu anitoa. Mzee, nishai kukosea. Nishai kukosea mzee. Sijai kukosea.
fuck.
Mimi hata hujai nikosea. Mimi ni kama bro yangu. Nakumbuka ile siku uliniokolea kitu. Mzee, acha niende nikojoe. Jamaa akachomoka kwenda kukojoa akiwa mroborobo. Jamaa ameanza kusema ukweli. Mzee, nishai kukosea. Sijai kukosea mzee. Wewe ni morio wangu. Unaona? Walevi wanakuanga hivyo. Sasa jamaa akaenda ukojozi. Naye hapa basi yule manzi kwenda kwake Suzy aliwachwa basi na boyfriend wa kwake hara zenyewe hizi. Na nyakati zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku, tizama. Manzi sasa ameenjoy ya yako yote. Sasa jamaa ndio ndani mimi sasa ai hapa lazima nisikie kukojoa. Nini kwa nini nasikia kama leo ni sisi kupoa? Sijui mbona nasikia kama leo sisi kupoa. Kumbe wakati wenye huo huyo akivuta ule mwili wa kwake basi yule basi manzi alimuona basi jamaa kwa jina la kwake basi Nyoto. Nyoto, unakojoa huku. Wewe leo sisikii kama sikupoa. Wewe ni nani? Wewe ni nani mzee? Wakadungwa tumbo. Unauliza mimi ni nani? Unauliza mimi ni nani? Jibu nalo ndilo ile. Oh yeah. Mimi nasikia vibaya sana. Kidogo kuangalia akaona kuna wengine wako huko wanacheka. Ngoja kidogo. Kuna wengine hapa, wacha nikamkamu. Sasa Suzy wakiwa ara zenye maisha na boyfriend wa kwake wasiwe na habari, kike moda nacho ndicho hichi. Walikuanga basi wanachoma kando wakiweza kuzikula namna hii. Lakini wakati wenye waua kuna jamaa na kuingilia basi na machete. Walolo ya ye, sio mwingine ni jamaa kwa kwake basi Jason Voorhees. Walolo ya ye. Aha, Jason Voorhees. Jamani finywa mikono. Kai! Alikuwa anafikiria basi ni anakuingilia na akakatwa mkono live in direct. Kai wewe, ni nini ba? Nyamazisha kinwa, mdomo kama sahani. Akapigwa akanyamazishwa kinwa. Kisha jamaa akasukumwa kwenye moto. Mkono umekatwa na kisha akasukumwa kwenye moto. Suzy naye Hamsa. Hamsa Kibera wa Kenyatta Jogoo Road, huku jamaa anateketea. Wow, shaba. Tuchomoke ara zenyewe hizo. Nimekuambia kuna mavijana wanakuja kuchomoka basi kila pande wa ile basi ile kaunti. Kuna hapa dinga ambalo linakuingilia na iko na mavijana pia nao. Hawa wote wanaenda kwenye ile party, amini usiamini, na nyakati zikiwa ni zile za usiku usiku. Na sasa jamaa amekanyaga spidi ile mbaya mbovu.
Reason for loving Reba is,
Pili, kuna jamaa kuja kwake Bili. Wewe punguza speed. Nimeona hapo nyuma ameandika basi 50 km per hour. Jamaa akasema dinga ni yangu ama yako. Akamwambia umeweka hata kelele, toa redio. Alikuwa ameweka muziki umbaba umbaba. Lakini sasa hapa kuna pia manzi kwa jina kwake basi ungependa Ali na manzi kwa manzi kwa jina kwake Allison.
to the game because
Na hapa basi kuna basi manzi mwingine kwa jina kwake basi jamaa kwa jina kwake basi Billy, na vile shaka pale kuna basi jamaa kwa jina kwake Ted.
Brad Ted, are we there yet?
What's that, Allison? Go fast, because we're late. You got it.
No, no, no. Nobody said that.
No. Yes, please. For the love of God, get me out of this car.
Ya, sasa basi wanabonga.
Grumpy.
Na hapa kuna manzi basi mwingine ara zenye wizi.
I mean, seriously.
Walikuwa basi ni kuwa anaelekea kwenye ile party. Unasikia kwamba kuna party ambayo basi imealikwa kila kijana kwenye hiyo mtaa aweze kuhudhuria. Sasa wakiwa na tamaa design kama hiyo, nyakati zikiwa ni zile za usiku usiku, basi kama mimi utakuja barabara bo. Alimwambia basi Allison. Allison akasema mimi sijihisi kukunywa sasa hivi bila shaka pale barabara.
Here.
It's in the fucking bag.
I literally told you 3 times.
It's right fucking there.
It's not in
Oh shit! Waligonga mtu. Waligonga mtu. Maskini wa Mungu. Ai, Waligonga kitu na hawayuko sure kama ni mtu. Na juu sasa hapa ni kwa msitu. Sasa huyu naye kuchomoka anaangalia dinga lake kama limeharibika, hataki kujua amegonga nini.
We hit something?
Did we hit something?
Deer, like a little rabbit or
Yeah, like a little deer hivi tumegonga kitu kama deer.
like a little pet up and make it all cute and everything.
Eh? Akamwambia jamaa anaangalia dinga yake kama imeharibika.
How's it looking?
Sasa Billy alikuja akamuuliza unaangalia nini Ted? Akamwambia ai, dinga langu liko sawa, nilifikiria imeharibika.
It's baby.
Iko sawa.
Oh, well.
Lakini Billy alimuuliza umegonga kitu, badala uende uangalie ni nini umegonga, wewe unaangalia dinga lako.
Yeah.
Kumbuka kuna manzi alikuwa anachomoka mbio mbio. Yule manzi kwenda kwake Suzy. Eh?
Yeah.
Yaani manzi kuna manzi ambaye alikuwa anachomoka. Huyu yule manzi sio Rose, Suzy, alikuwa anaitwa Rose samani. Ni manzi kule kwake Rose.
Tomato.
Akamwambia acha niangalie. Kuna manzi ambaye basi bwana chali yake aliweza kuangamizwa, anaitwa Rose samani, not Suzy. Suzy ni huyu manzi ambaye ako kwenye hili dinga. Huyu manzi na ambaye huyu anaitwa Allison, kisha yule mwingine anaitwa Suzy.
Oh my God.
Suzy ndio huyo.
How did you do that?
Oh my God, sasa mbona kumbe unakunywa barabara?
Twist off.
Kamwambia wewe tulia. Hii umefungua namna gani?
Let's not the good
Kumbuka hii kitu ndio basi mroborobo ndio ilifanya basi wakaweza ku lose control. Na jamaa alikuwa ameongeza dinga basi speed. Lakini sasa wanajaribu kuangalia kama basi wanajaribu kuangalia ni nini hicho na ambacho amekigonga. Jamaa alifika hapa akaona ai, huku kuna giza, mimi sitaingia. Baba enda waangalie. Nimeshaangalia ni hii, ni hii, ni hii, ni hii.
Up.
Ni hii. Kumbe kuna sungura ambayo ilikuwanga imekufa hara zenye wizi. Sasa hao wakadhani wamegonga sungura. Walidhani wamegonga sungura na kisha wakaamua kurudi basi kwenye dinga la kwao na wakaamua basi kuchomoka. Makusha. Walelea ye. Walirudi ndani ya dinga na kisha wakaamua basi, mpenzi mtazamaji, wataweza kuchomoka. Kanyunyunyunyunyunyunyu. Lakini sasa hapa kuna basi Rose anasema help, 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 help. Ameumia. Sasa akiitisha msaada hana sauti. Na Suzy ikiwa zenye hizo wakati wenye huo, baada ya hao kuchomoka kulikuja Kemoda. Cheki kina kanyaga kama shetani kilimpata manzi kwa jina kwake Suzy. Mbio za sakafuni zimefika ukingoni. Unanijua wewe. Cheki alikanyagwa kichwa na kupasuliwa. Ekemoda endongani. Nimeona wengine wameenda hivi, wacha niende. Jitu kwa jina kwake KK Kirigiti, KK Buruburu Kirigiti, amukiripenda basi Jason Voorhees. Alright. Sawa, basi walifika ara zenye hizo. Sasa ni pale ambapo basi unasikia ni mahali ambapo mpenzi mtazamaji watakuja basi kupolea ara zenye hizo.
to start. Like I would.
Sasa wamefika ara zenye hizo kupumzika kidogo kidogo kabla waweze kuendelea na safari. Kumbuka basi wanaingia ndani ya ile msitu na watakuja kukutana baadaye.
Don't miss it.
Kumbuka basi mnakuja kwa kila spot. Baada ya wakati ambapo party itaanza, Addison akiweza kufika, mtaanza kusanyanya kwa pamoja.
Then you
Mkisanyana pamoja na kisha party ianze.
Amazes me.
Lakini mpenzi mtazamaji, mambo imeanza kuharibika. Mambo inachemka. Mambo hakika mpenzi mtazamaji inachemka na hawa hawana habari. Amini usiamini.
Pickles. There's some sesame seed.
Billy.
Aya, alimwambia Vavara ikuja twende, ni nini baya Billy? Ikabidi basi Billy aweze kukuingilia basi uweze kuchomoka ara zenye wizi. Manzi jamaa kuja na kwake basi ukipenda Billy. Basi Billy akaweza kukuingilia, ndio huyo.
It's better. So I've got another
Manzi ndio huyo. Tere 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 turu tururu.
So anyway,
Na uchuchunge sana manzi.
getting wasted.
Sasa ndio hao ara zenye wizi wanazungumza basi moja kwa moja wakitambaa pole pole, design ishtari kama hiyo.
Pasta. In fact, my friend Philip, he just got wasted and just kept eating, and then just blue chunks, full noodles all over the ground.
Oh, gross.
That's so gross, Billy.
Wait, what kind of pasta noodles were they?
Fettuccine.
All right, yeah, that's disgusting.
Well, the disgusting part is his dog ate every bit.
Sasa walikuwa wanazungumza na Mayo akasema hii party itakuwa discussing. Tuta enjoy kabisa. Sasa wanaelekea pale ambapo wameacha dinga huko.
I'm getting...
Jamaa kuangalia,
Thing out.
nimesahau matap tap zangu. Jamaa kwa jina kwake Ted alisahau matap tap. Bavarai, nimesahau matap tap kwa dinga. Ndeni hivi.
Nitakuja.
Good.
Nimeigwa. Acha nichukue matap tap.
Fine. Just keep walking.
Endeni tu mtapata kuna kambi huko mbele, kuna wengine wako huko.
Okay.
Sasa ikasemekana waende tu mbele, watakutana huko.
Come on.
Jamaa ameendea matap tap. Hawa walikuwa na discuss vile party itakuwa. Kila mtu amekuja na kidoshodosho wake. Alright. Sasa jamaa alirudia matap tap. Akafungua dinga nyakati zikiwa ni zile za mausiku usiku. Aha, akapata hapa. Na wamebeba vitabu mpaka za manudes. Akapata ndo hizi matap tap zangu. Oh, I love you baby. Hii ni ile mroborobo. Lakini ikikuwa designer kama hiyo sasa anaangalia bidhaa zake. Alianza kukuja. Nyakati za usiku usiku. Akaamua basi kuangalia kama amebeba bidhaa zote. Lakini wakati wenye huo mbele yake Kemonda. Sasa yeye akafikiria huyu ni moja katikati ya maboys na ambao bila shaka pale wamekuja party. Na huyu manzi na Allison, kuna huyu jamaa na Allison kuna kitu walikuwa wamepanga. Wewe ni Dante, si wewe ni Dante. Dante. Kwani party ijaanza? Ati Dante, unaniita mimi Dante? Unaniita Dante? Dante, angalia pia yangu. Angalia, eh? Niko kwenye ile mission ya Allison. Kumbuka Allison alikuwanga amepanga kuweza kuangamiza watu, anataka kuunda horror story. Akamwambia wewe fanya vile uliambiwa na Allison, ama ukipenda basi, ukipenda basi Mega, not Allison, ni Mega. Sasa ni kwenye huu msitu, nyakati zikiwa ni zile za usiku usiku, tazama. Sasa ndio wanakuingilia. Nakumbuka hawa wajui pale ambapo wanaenda, waliambiwa tu waende straight.
Oh.
Na hiyo hata kurudi kwake basi ukilipenda jamaa kwa jina la kwake basi ukilipenda basi Ted alikuwanga anaendea mask. Nilikuambia kuna plan ambayo wanapanga.
Do you have any options?
Either.
Wakafika na zenye wizi wanashindwa. Ai. Ah, wakaangalia. Hebu ngoja.
What's going on?
What?
Ni nini? Kuna mtu ameasha moto. Akamwambia si ndio lazima kukua huku na watu. Akasema ai, ngoja nichunguze.
Here I am.
Haya sawa, enda Rambo. Rambo enda. Walimuita Rambo. Bas. Lakini kidogo jamaa kwa jina kwake basi ukilipenda basi Kelly alianza kusikia basi Billy alianza kusikia kuna sana ambayo inalia. Kuna sana ambayo inalia. Manzi naye ai anashangaa kwenye hii kambi yenyewe kwani watu wameenda wapi? Ilifaa tukutane hapa, watu wameenda wapi? Nyakati zile za mausiku usiku. Manzi akafika ara zenyewe hizi. Nyakati zikiwa ni zile nyakati za mausiku usiku. Kufika hapa ai akasikia kuna nuka vizuri, kuna nuka nyama choma. Akasikia kuna nuka nyama choma. Nakumbuka kuna jamaa ambaye alirushwa kwa moto. Manzi kufika hapa, ai, kwani hii inakaa namna gani? Hii ni mtu kweli? Walikuwa wameasha moto. Anakaa mtu kweli. Alright. Nyakati zikiwa ni zile nyakati za mausiku usiku. Jamaa alisikia saa inaitana. Kufika hapa, alipatana na mkono wa kwake jamaa kwa jina la kwake basi yule chalia kwake basi maji kwa kwake Lucy. Ai, na ako na saa ya dhahabu kwanza. Ai, jamaa akashangaa, ai, hii ni saa ya dhahabu na hii ni mkono. Mkono ni wa nani huyo? Kidogo anasikia nduru, kai wai madhani. Kumbe naye manzi kwa jina la kwake basi ukilipenda Suzy alikutana na mwili wa kwake basi ukilipenda basi manzi kwa jina kwake Sara. Woi, alikutana na mwili wa kwake Sara. Wakati wenye huo manzi wetu kwa jina kwake basi Allison aliweza kukuingilia fasta fasta. Nini? Guy, angalia hapa mwili wa kwake Sara, kumaanisha huku kuna kitu na ambacho kisicho cha kawaida. Alipatana na mwili wa kwake Sara. Kumbuka hiyo ni mwili wa kwake Sara, ilikuwa inavurutwa na ile jitu. Walijua tiko siu. Walijua tiko siu. Si kusuri. Oh, akamwambia orera, orera my dear. Orera. Orera, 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 orera. Kwanza alilia kwa sababu huyu basi ni twin sister wake Allison. Sarah ni twin sister wake maskini. Oh yeah. Twin sister wake basi ni kuisha maneno. Twin sister wake hakika, mpenzi mtazamaji, ni kuisha maneno. Alikuwa ametangulia basi kukuja ardhi hizi na chali yake, lakini unasikia kwamba yeye ni kuisha maneno. Oh yeah, yeah. Maskini wa Mungu. Oh, oh lala yeye. Yeye ndio huyo ni Kabota. Wakati wenyewe huo ndio jamaa nda Kinaenda kinataka kuanguka. Jamaa ndio huyu. Pole pole saving mdogo mdogo ndio huyu jamaa. Anakaa pole pole. Jamaa kwa jina kwake nani?
Oh, fuck.
Ega. Mnasema nini? Angalieni hii.
You're here.
It's real bad.
We are glad you are here.
Man, it's bad.
Nini?
Fucking relax.
Maybe people are dead. Tuchomoke huko. Siku nzuri watu wamekufa. Wacha nikwambie ukweli, sijui ni kwa nini tunafanya huku watu wamekufa woi. Kati watu wamekufa. Kuna kitu kama hiyo ati watu wamekufa. Jamaa ametumia matap tap.
Plan.
Akamwambia kwani mnataka kusema hajui plan?
Fucking plan.
Plan moja.
What are you talking about, man?
Unasema nini?
What?
Unataka kusema nini? Kwani hamjui plan ya kwake Meg? Meg alikuwa anataka kuunda horror story, ndio maana niwaagiza huku.
No.
Na tunatumia basi mask ya kwake Jason Voorhees. Na ni incident walipata Jason Voorhees ako ara zenye wizi. Akamwambia mimi ndio Jason Voorhees. Jamaa ana habari kuna Jason Voorhees mwenyewe sasa huku. Acha niwaambie. Kurushu. Kaanguka chini. Kumbuka ametumia matap tap. Sasa hata kimesema sasa siri. Akamkata mazi mkono. Guy. Ewe. Na madawa zilimwagikia kwa uso. Wacha ujinga wewe. Mbona unakosa akili? Umetumia madawa, kwanza madawa zake zimemwagikia kwa uso. Na hata kuna picha za kila mmoja hapa. Watu ambao inafaa basi waweze kuiangamia. Ai. Hao wote, hizi picha zote ndio watu ambao bila shaka pale inafaa waweze kuangamia. Ai, manzi waliona hapana, hiki kimepoteza basi akili. Hiki kitawaangamiza, wakaamua kuchomoka fasta fasta. Sasa naye Billy akakasirika. Ama ngine basi jamaa kule kwake Ted akakasirika. Teddy. Ngoja nipanguze macho. Ni mimi mnatandika na mnakimbia. Mtajua hamjui. Nyinyi mnanisikia? Mnacheza na mimi. Ngoja nikuje. Akachukua mask na kisha akaamua kuwafuata. Ngoja nikuje nyinyi. Mtajua tiko siu. Mtajua siko sau. Basi akaamua kukuja pole pole basi. Pole pole akapata hapa kuna gadhanwa. Gadhanwa ni shoka. Ha? Akachukua ile shoka. Asante wega. Akachomoka. Sasa naye wakina manzi wetu nao ndi hawa. Fashta fashta. Wanashindwa watachomokaje ara zenye hizi. Na hapa nyuma wanajua basi wanafuatwa na jamaa kwenda kwake Ted. Kufika hapa waliona basi hapa kuna bila shaka pale show pana mapo inaonekana lazima waweze kupata basi kamerikebu ama ukipenda basi bot. Walijua hapa wataweza kupata kamerikebu ama bot. Jamaa anamwambia basi usiende, lakini basi manzi anamwambia wewe lazima tuweze kujua basi vile tutafuta msaada. Pitia route kando, mimi route A, route B, lazima tutafute msaada. Huyu ni manzi kwa jina kwake Suzy. Kuja twende fashta fashta. Wanataka basi kutafuta ile melikebu wachomoke ara zenye wizi mwanzo. Umejua nia ya kwake huyu Ted sio nia nzuri hata kidogo. Ted anataka kuangamiza. Ted anataka hakika kuweza kuangamiza. Na jamani huyo. Na kinaenda kikipiga nduru hata haogopi ni kwa msitu. Lakini akipiga nduru namna hiyo Kemoda kilisikia. Kemoda kilisikia. Sasa hao walifika basi hapa kwenye ufuo. Kuangalia wakaona hapa kuna kamerikebu. Wakajua bash. Sasa hapa ni kufungua ni yaka kamerikebu. Fashta fashta tuchomoke ala zenye wizi. Wase wase, chukueni kamerikebu tuchomoke ala zenye wizi. Nyuma wamefuatwa. Harakisha wangu wangu.
No. I told I can make it.
Aya. La, harakisha. Jamani kuweka ulinzi.
Okay.
Akasema calm down. Wewe nipatie taa nimulike. Wewe nimulikie mimi nifungue. Sasa afungue ni kale merikebo. Na kisha na dai ukilipenda jamaa kwa kwake Billy angalie rada. Billy akachukua hiyo. Ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii mwiko. Basi wacha mimi nifungue. Wewe nimulikie. Huyo manzi aanze kupiga mwiko mara hiyo hiyo. Kusema ni afungue. Ai, harakisha. Manzi kwa jina na kwake basi Alice aingie bila pale kwenye ile melikebu akuwe ready. Lakini right on time unasema punde si ya pundu. Ash, jamaa alifika. Unajua sasa mzee wa janta. Shikamoo kila mmoja. Jamaa kamwambia Varai, tutakuja kuja tubonge. Hakuna haja. Kubonga nini?
Happening.
Akamwambia what is happening with you? Kuja tubonge Vavarai.
Nini ndio nataka tumwange kuhusu? Nimesema mimi sitaki kujua, nishasema. Ushasema nini? Jamaa kama lazima mkufe. Mzee niko matap tap niko mading. Melikebu mko wapi? Mnataka kusema kwa huko sio? Mmoja kama pia wachana na wewe, kuja twende, kuja twende. Ngoja nivae hii. Nikivaa hii napata masuper power. Ngoja niwaonyeshe mzingi. Lakini sasa wakati wenye huo alianza kusikia moshi. Akadungwa. Kumbe Jason Voorhees baada ya jamaa kupiga nduru, jitu ilimfuata na akainuliwa. Kisu alidungwa nyuma ya mgongo na akakuja kuzungusha ile kisu na akamuinua. Jamaa kalifanyiwa gero. Jamaa kalifanyiwa gero. Mtazamaji, subscribe kwenye YouTube account ya kwangu basi na kila kitu kitakuwa chonjo zaidi. Manzi alipiga nduru. Nani anapiga nduru? Ni wewe. Si mimi, si mimi, toka hapa wewe mjinga. Akamwambia wewe twende. Nenda haraka haraka basi Billy. Billy ameshtuka. Wewe unanijua mzee. Nacheza na mzee wa janta, si ndio? Acha nikamkamu. Wacha nikamkamu. Pole pole, mos mos. Ai, jamaa aliona hawana. Akaruka kwenda kuruka mkono. Kidogo akatwe mkono. Oh, alienda wapi? Ndio hawa sasa wameamua kuchomoka. Fashta fashta. Walipiga mwili kama bot, wakaamua kuchomoka. Jason akabaki ara zenye wizi kikimulikwa. Mnacheza na muzingi. Mnacheza na muzingi. Mnacheza na baba lao. Unasikianga jitu. Jitu likaacha rudi kando bila shaka pale likiwa paralyzed. We, sasa fast mpaka wako basi wacha Bili akuja pata picha na baba basi nasema yeye ndiye alikuwanga basi wa kwanza ilipaswa basi aweze kuangamizwa. Alikosa kuamini. Huyu basi Mega alikuwanga amepanga kuangamiza hichi kikosi chote. Alikuwanga anataka kuunda hii story na alikuwanga na kikosi chake. Unakumbuka hata mwanzo mwanzo walipatikana kwenye hiyo kikosi wakienda kuangamiza kina Sara, wakapata they are too late. Mwanzo wakina Sara washaangamizwa basi na Jason Voorhees. Makosa. Wakati wenye huo sheriff ndio huyu. Wiu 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 wiu. Anakuingilia pole pole. Huyu ni sheriff. Kafika ara zenye wizi. Kapata dinga lao la kina Meg. Abande hii nyakati ya usiku, yani nasikia vijana wamekuja huko kuweza kapati, hawa watatoa kitu kidogo. Hawa vijana lazima watoe kitu kidogo. Ai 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 ai. Unajua kijana unakujanga unaweka hivi kitinga kidogo kidogo, unasikia gari inacheza cheza, ukiingia unaona watu wananyanyuana. Ai ai abande hii lazima nichunguze. Nikikamata hao lazima watoe kitu kidogo. Ai angalia hii yote. Hizi ni matawa ya kulevya. Hii ni tinga ya mtu. Na ni tinga ya kifahari. Kumaanisha hao wanaweza toa kitu kubwa. Ai, wacha nichunguze chunguze ni kama wako hapa karibu. Acha nichunguze chunguze ni kama hii watu iko hapa karibu. Okay. Acha nifanye fanye uchunguzi. Akaanza kuchunguza. Lazima nifanye fanye uchunguzi. Acha nichunguze bwana. Akaamua basi kuweza kuchunguza fashta fashta. Na wako katikati ya msitu. Wakati wenyewe huo wolo ya ye ndio jamaa alikuja basi akachotewa maji design sana kama hiyo. Jamaa Dante yeye alikuja, hizi maji, hii si chai, hii si juice, hii si juice. Muamba usifiri hii ni juice, hii si juice. Na mimi nawaambia ni ukweli, hii si juice. Hii ni bangi za huyu jamaa. Haya, unasikia basi hii si juice. Ukikunywa hii juice utajua haujui.
Oh.
Jamaa alikuja. Sasa hii si juice. Hii sasa si juice. Hii si mlumbulumbu, ni mlumbulumbu nimeongeza kitu yangu. Sasa jamaa alianza kucheza kamuziki, cheki mpenzi mtazamaji, na nyakati zikiwa ni zile za muziki, jamaa alianza kucheza kamuziki. Wawa, tuende buda. Ongeza kamuri kidogo kidogo. Sasa jamaa alikuwa anazikwenda. Wewe, I O Awilo wenguma ai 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 aruka fence nyanya ruka fence aya uchia kikubamba utakulwa marungu kwenye mgongo makalio na mbele. Uwi sasa anadansi namna hiyo, asiwe na habari. Uwi jamani, kudansa na dansi. Acha niongeza kama kidogo mzingu manzi maziyo. Uwi lakini kidogo fungua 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 haraka haraka fungua.
Man.
Nani huyo?
Damn kid.
Fungua fungua wewe. Nani huyo?
Man.
Fungua mlango, fungua mlango.
Hey.
Ni nani anakuja na nifungue mlango? Sasa mbona mnasema mnafungua mlango?
Not.
Wewe fungua mlango, habari yako mzuri sana. Okay, tutaongea baadaye. Tumeingia. Ni nini mbaya? Sisi tumeingia.
Truck was really.
Ni nini mbaya? Uko na ngoja kidogo.
Where's your phone?
Funga mlango, funga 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 funga.
How about your
Akafunga mlango.
It's not my.
Okay, uko na simu? Uko na simu? Mimi sina simu mtengo. Mnataka nini washe? Akamwambia okay.
kitchen?
Uko na first aid kit? Nataka utusaidie. Tupatie first aid kit.
I Are your
Aya nini? Nani ndio Suzy? Mimi ndiye Suzy. Nataka unisaidie first aid kit. Tumeumia.
I usually like
Nini? Hii simu yako ifanye kazi wewe. Tunataka utupatie simu ambayo inafanya kazi na uite polisi mara hiyo hiyo.
You have a
Ni nini inafanyika? Kuna mtu anaitwa Ted. Ted ameamua kutuua na ako na mtu mwingine.
in the house
Sasa hapa tunataka tuite polisi. Ni mwenzetu.
perfect.
call
Jamaa anauliza sasa, mimi sijui Ted.
phone.
Okay, tusaidie first aid kit. Nataka usaidie. Na hii bunduki yako inafanya kazi. Kama hii bunduki inafanya kazi ni ya kuinda ndege. Basi hiyo bunduki naitumia. Na ita polisi. Sasa ndio huyu mazi kwenda kwake Suzy. Kumbuka ni Maslay Queen. Okay. Umesikia?
Don't.
Ita polisi. Suzy ni nani kati hawa? Usijali wewe, tupatie first aid kit. Tunataka tutibu mmoja wetu amekatwa mkono na mtu ambaye anaitwa Ted, na Ted ameangamizwa na mtu mwingine ambaye alikuwa na yeye, hatujui ni nani.
She.
Suzy ni ule. Niko poa, wewe niletee first aid kit. Kit.
Anybody gonna tell me what the hell?
Sasa mniambie nini inaendelea kwanza. Okay, wewe sikia, tupatie kila kitu na uweze kuita polisi. Ni nini unauliza uliza ni nini uelewi? Ita polisi haraka hiyo. Ni nini mbaya inakusumbua? Haujui kuita polisi? Unasema 1911. Hello polisi, kuna watu wanatuua huku. Hebu kuja na jeshi, kuja na makombora, kuja na vifaru. Sisi tumeshikwa. Hivyo ndo nini unaita polisi? Kawaida yako haujui kuita polisi. Akili yako iko na akili. Wewe ni nini bwana usikii? Mbona uelewi? Kwani wewe ni data? Hii ni nini kwanza leta nikunywe mara hiyo hiyo. Mbona ni kali wewe, hii ni nini? Hii ni nini? Akamwambia hii ni bangi. Haya sawa, ni sawa, ita polisi.
Oh.
Hawa nao ni nini bana wao?
Who's Ted?
Sasa jamaa anajiuliza who is Ted? Lakini ako na maswali tatanishi. Uka akakunywa. Wakati wenyewe huo jamaa alikuingilia pale kwenye bathroom. Jamaa kwa jina la kwake ukilipenda basi. Jamaa jina la kwake ni nani? Huyu jamaa jina la kwake ni nani? Ni jamaa kwa jina lake mpenzi mtazamaji Billy. Aliweza kuchukua ile saa ya dhahabu ya kwake basi yule manzi wake kwa jina kwake Lucy, huyo chali yake Lucy. Ndio huyo akaiweka hapa. Jamaa anashangaa wenzake walikuwa wanataka kuangamiza. Hii yote jamaa sasa ndiye anakuja kudigest sasa hivi. Sasa wanataka kutoa, tumekosa nini? Jamaa akakuja kunawa zile damu kuosha uso. Oh yeah. Washalala. Maridadi pozi, maridadi zaidi. Oh yeah. Anashindwa kwani kutakuwaje? Mbona mnataka kutuangamiza? Mabeshte zetu tu basi wachanda na Petero. Oh yeah. Maskini wa Mungu wa Ashalala. Ndio huyu sheriff upande wa pili anatafuta hao vijana wampatie kitu kidogo.
Everything okay?
Hey? Iko wapi hii watu? Kila kitu kiko sambamba, kila kitu kiko shwari. Iko wapi nyinyi? Ai. Muko wapi? Hebu kujeni haraka haraka, hakuna kujificha, mnatoa kitu kidogo. Kwanza nimeona mko na gari kubwa, mnatoa kitu kubwa. Hello?
Oba kuangalia hapa aliona goodbye Jack. Ai? Jack tena ni munani? Kumbuka Jack ashaangamizwa. Jack ni yule ambaye waliangamizwa na mazi kwenda kwake Sara mara ya kwanza kwanza. Hai! Akajua tuko sasa. Hey, abandi hapa si uzuri. Abandi hapa ndio unasikianga mimi nakimbia mbio mbio naenda naita polisi wengine wanakuja cheshi mzima mzima. Hebu niende haraka haraka. Hapa unaweza kaa hivi kidogo, ufikirie ati ni kitu kidogo inaletwa kidogo, usikie ni wewe ndio ni kitu kidogo.
Yeah.
Jamaa akachomoka. Unaona?
I was pretty buzzed when y'all showed up.
Yeah, but thanks a lot for letting me vent and everything, because I was just like getting really scared and yeah.
What? Not like I had much of a choice. You had a lot on your mind.
I know, it's just that we're all here by ourselves and
Yeah, but you're safe out here, you know. I got this place for miles. I got the whole place to myself.
but aren't there bears?
Sasa nao alikuja huyo mazi naye kukunywa mroborobo kalilewa. Kulewa bila shaka pale mpenzi mtazamaji kakaanza kuona mambo yake.
Worried about like
Man.
miles away.
Kakaanza kuona ni kama basi mimi nimefika, akaona hata hana shida.
Anything else?
Sasa ndio huyu sasa kamekunywa mroborobo. Alipatiwa ile juice, sasa ako mahaire hata amesahau walikuwanga wanafuatwa wakitaka kuuawa.
Hey, radio in here?
Abande unaonaje?
You know,
Abande wewe unaonaje?
like real strawberries or do you think?
The Bears?
Ore, sasa basi wetu bila shaka pale ndio huyu ara zenyewe hizi. Amesahau walikuwanga wanafuatwa fashta fashta.
They know it.
Akakuja basi na jamaa kwa jina kwake kilipenda basi Dante Jonte, Deu Jonte.
You know what?
Unajua nini?
You keep it.
Sasa huyu manzi ako bila shaka pale, huyu manzi ni yule manzi kwa kwake Alison. Anakumbuka Meg. Meg alimpatianga basi hii kibriti. Baada ya kumpatia hii kibriti, akakumbuka Meg alikuwa ni kama sister yake. Sister yake yeye alikuwa na twin sister kwa jina kwake Sara. Huyu basi manzi alikuwa na twin sister kwa jina kwake Sara. Sara tumeweza kuona ni kuisha maneno. Na mtu ambaye alikuwa kama sister yake mwingine ni jamaa, ni manzi kwenda kwake Meg. Na huyu sasa manzi ameanza kushuku Meg kwa sababu kuna jinsi ambavyo alikuwa anaporea na Meg na kuna basi maneno na ambayo Meg alikuwa anayatoa. Inamfanya huyu manzi kwa jina kwake Alison amshuku Meg.
All right, are you
Sasa ni kukuja basi kupatiwa huduma ya kwanza. Kumbuka alikatwa mkono na jamaa kwa jina la kwake ukilipenda basi.
ready?
I need painkillers.
Alikatwa mkono mpenzi mtazamaji na jamaa kwa jina la kwake Ted. Ingawaje Ted yeye ni kuisha maneno, sasa mazi aweze kutibiwa. Na unatibiwa bila shaka pale hapa. Painkiller basi ni mroborobo.
You know, you're going to be a great nurse.
Akamwambia you know you're gonna be a great nurse. Huyu alikuwanga basi chali yake basi manzi wetu kwa kwake basi kulipenda Harrison.
Right.
Haya, mtazamaji, remember kuweza kusubscribe, make sure umesubscribe kwenye hiyo basi account yetu ya YouTube pale, ndiposa nilikuahidi kwamba nitakuwa nakuandalia picha kila siku, picha deadly deadly. So make sure basi mtazamaji umeweza kusubscribe kwenye account yetu. Ingawaje kila kitu basi kitakuwa kizuri kabisa kabisa. Make sure umeweza kusubscribe ndipo saa hakika kila kitu kitakuwa chonjo, kitakuwa maridadi zaidi.
We don't. We have to get out of this nightmare.
Yeah, but Ted, you said Megan was wrong. Wrong about what?
I don't know.
That's bullshit. Wrong about what? You know, why did Ted freak out like that? And who the fuck was that that killed him? I mean, that cannot be.
Sasa wakaanza kuletana juu. Walianza kuletana juu. Wewe usiniambie kitu wewe.
I'm sorry.
Akamwambia lazima nikwambie. Hatuwezi kuwa tulikuja ara zenye wizi kidogo pale unapata basi tunataka basi kuweza kuangamia. Lazima tujue kuliendaje, kukawaje. Oyayai.
Can't do this shit again.
Sasa ndio hiyo basi aliweza kukuingilia. Ai abande, lakini kusema ni kuchomoka. Kakatwa shingo. Bwana polisi cheki. Alikatwa shingo. Ai abande, kwani hii ndio Nimesema tu unaweza kaa hivi fikiria ni hivi, kumbe wewe ndio ni kitu kidogo. Sasa ona abande, ai abande, nasikia ni kama sina roho, nasikia ni kama sina singo. Ai abande, hii kunaenda namna gani? Ai abande, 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 kulikuja Jason. Nakwambia vile jamaa aliweza kufanyiwa. Oh yeah. Gai. Maskini mimi. Ay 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 ay. Oh yeah. Gai. Oh yeah yeah. Bwana polisi kuisha maneno. Ina maana bwana polisi akawa ni kabota.
You sure you know how to work that thing?
Yeah. No big deal. It's like biking a ride, baby.
Just doesn't look like you know what you're doing.
Riding a bike. Yeah, I got... Told you, come on.
Great.
Hey, Chip, buddy, you out there, man? I know that I said I wouldn't call you, but we got kind of a situation, I think. There's something going on. If you can call me back, dude, that'd be good.
Sasa basi alikuwa anabonga hivi sasa, anamwambia manzi, unajua wewe ni kamanzi karembo. Itakuwaje wewe ni manzi ambaye ni mrembo kabisa.
Call
Lakini sasa wakiongea ongea namna hii, jamaa anajaribu kumtafuta best ya kwake bila shaka pale kwa jina la kwake basi yule basi mwanapolisi. Kumbuka nikwambia huyu jamaa ni tour guide. Kaambia ngoja dakika moja.
One other station.
Ngoja nitafute basi best ya kwangu. Best yake ashike mawasiliano, anashangaa kwani best yake amebadilisha waves ama namna gani?
Yeah, yeah. I mean, technically. Yeah, I'm the park ranger.
Yeah, I'm the park ranger Zinywizi. Sasa lazima basi tukue tunabonga na sheriff na ambaye ni best yangu.
Sweet girl.
Na wewe ni msichana mrembo. Msichana mrembo kama wewe. Ni kipi na ambacho kinafanya usiolewe? Elimu nayo ya kutosha. Hata ng'ambo ukaenda ukarudi, baby.
What I mean?
Miaka yaenda 50. Ni nini mbaya kinakufanya usiolewe?
I keep.
Elimu unayo ya kutosha. Hata ng'ambo ukaenda ukarudi.
Sure.
Sasa anamwambia wewe ni manzi mrembo basi mbona basi usiwije kwase kupata kuolewa?
All right. Other channel.
Keep calling.
Yeah. Other channel. Where's the manual? Ah! Oh.
Sasa jamani ndiye huyo. Alipata hapo mpenzi mtazamaji kuna mroborobo. Anajaribu kutafuta mroborobo lakini sasa ampati beshte yake. Sasa mtu ambaye anashikwa na wasiwasi bila shaka pale ni manzi kwa jina kwake au kilipenda basi Allison. Huyu Meg alikuwa tu anakaa kama shetani. Eh? Alikuwa mambo na ambayo alikuwa anazungumza ni kama shetani na ashajua huyu manzi ashajua Meg ndiye aliwezanga kutumana basi hawa waweze kuangamizwa. Sasa anashuku sana huyu Meg. Huyu Meg si mtu wa kuaminika hata kidogo. Huyu manzi wetu anajua huyu Meg si mtu wa kuaminika hata kidogo. Wala yaye. Anajua Meg si mtu wa kuaminika hata kidogo. Manzi wetu ashajua hayo basi Meg si mtu wa kanisa. Wala yaye. Manzi kwa jina kwake Alison, sister yake kwa jina na kwake Sara ni kuisha maneno. Nishakueleza basi sister yake ni Sara na unasikia kwamba Sara yeye ni kuisha maneno. Oh yeah.
Slugger. Billy.
Got that for him for his birthday just last month. Yeah, it's just an inside thing between us.
I didn't know.
It's a funny thing. We thought everybody knew.
You know, when we were here as kids, Megan, Sarah, and I, we were like sisters.
Yeah, Meg, Sarah and I, we are really sister. Ingawaje basi Meg si sister wetu kamili.
Twin.
Alikuwa rafiki yetu tukiwa wadogo. Na wakati mmoja basi aliwezanga basi wazazi wake walizanga kuiaga dunia. Sasa tukachukuliwa basi tukaanza kuishi naye Meg. Na mpaka daktari na bibi alikuwa anatutibu, alikuwa anasema basi Meg, mimi na sister yangu waenda kwa Sarah, mimi basi ni matwins.
Knew her.
Akasema Meg yeye sasa ni sisi tuko triplets kwa sababu Meg alikuwa basi the third twin wetu. Aliona basi yeye ndiye alikuwa, daktari alikuwa anasema basi yeye ni third twin wetu.
This isn't about
Lakini sasa Meg mbona ageuke kuwe mnyama? Mbona Meg awe mnyama? Ndiyo ile story kama hiyo. Ai.
the other night.
Washalala.
About Megan's going away party.
Megan.
Make sure umesubscribe, make sure umeweza kusubscribe mtazamaji.
Talking about him.
Na kila kitu kitakuwa chonjo, kitakuwa sambamba, kitakuwa maridadi.
Yeah. Everybody talks about him. His ancient history.
No, you don't understand. She was obsessed.
Yeah, you don't understand that she was obsessed. Anasema huyu basi Meg yeye ako obsessed. Mapepo zimeweza kumuingilia. Yeye hiyo ndio kitu ambayo basi Meg yeye anasema.
Said something. You know, we were supposed to just come up here for fun. It was going to be just for laughs.
Yeah, we are just to come here just for fun. Tulikuwa tumekuja hapa kufanya basi sherehe. Itakuwaje? Kutendaje? Itakuwaje? Mbona basi ikuwe design kama hiyo?
It was different.
Mbona Mega kugeuka basi kuwe basi mnyama design kama hiyo? Ameangamiza basi watu wengi kabisa. Sara ashakwisha maneno. Meg hakika amekosea. Hana mwingi mwenye, unajua sasa hawajui pale ambapo Meg alipo. Wao wanadhani bado Meg yuko hai, lakini sisi tumeona Meg aliangamizwa basi na Jason Voorhees. Ina maana yeye bila shaka pale ameangamizwa na nani? Jason Voorhees. Oh, yeah. Wa ashalala maridadi poze tena maridadi zaidi. Wololo yeye wa ashalala maridadi.
Okay. Mama needs a drink. A little for you.
Sasa na huyu manzi naye kwa jina la kwake basi Suzy, yeye ni pombe basi amekuja basi kuwekeza hapo.
There we go. What's this?
Anakunywa tu zile pombe zake wakiwa basi na jamaa kabila shaka pale kwa jina la kwake nani? Amekeza pombe na anataka kwenda kukunywa na yule basi Jokopai Manguru. Asiwe na habari ni kubaya. Asiwe na habari ni kubaya.
Oh,
Asiwe na habari kwamba basi mtazamaji, ni kubaya. Alichomoka ni manzi na mama kunywa pombe na hata hawezi kujua. Akumbuke kama basi alikuanga basi anafuatwa na Kemonda. Yeye ashakunywa bangi, ashavuruta bangi, ashakunywa bangi, sasa yeye anaona kila kitu kiko chonjo. Haya. Wakati wenye waua Jason Voorhees ndio huyo.
Anybody out?
Jamani huyo. Are you listening to are you listening to me? Anamtafuta Mr. kwake Sheriff. Asiwe na habari, Sheriff yeye ni kuisha maneno. Sasa anajaribu kumtafuta Sheriff. Asiwe na habari, Sheriff ashaangamizwa. Oh yeah.
So, you said you own this whole place?
No, they just let us live here.
Oh.
Yeah.
But like, it must get lonely here on the island all by yourself, right?
Island? Who said anything about an island?
No, they said we had to cross the lake to get to the island so that he wouldn't follow us.
What are you talking about? I drove around the lake.
Sasa walikuja basi kuzungumza ara zenye wizi, ndio hawa basi wamekuja kubonga ara zenye wizi, maskini wa Mungu tazama.
Hey, over? Hello?
Hello. Leta.
Just, well,
Okay, wacha niongee, wacha niongee.
hello, person?
Wacha niongee, wacha ongea.
Like, me and the
Oye, abande. Kujeni na kila polisi, kujeni kila mtu, kujeni paka na makombora, kujeni basi na mahadi kuruneti.
back.
Huko kuna magaidi, huko kuna mikora, kuna mikora. Wakati wenyewe basi light ikakatwa. Wakastuka. Light imeenda off. Light, mpenzi mtazamaji, imeenda off. Upande wa pili naye basi jamaa kwa kibili wakiwa na maziwa wetu nani yawe.
You cut the power. The emergency lights.
He cut the power.
Nani amekata power? Mimi sijui, lakini mimi najua ni hivyo vikemoda, ili sijui kwa nini wanatufuata. Akamwambia wewe tukulia position na tuizi kaa hapa tumetulia na bibi sasa mabeshte zetu wanaiaga dunia.
He's not slicing up your
We niangalie, niangalie, niangalie. Nikuangalie nini mimi nasikia uoga. Akamwambia wewe ni msichana mrembo sana. Usikuwa unasikia uoga, mimi nakupenda sana wewe msichana. Unaigwa.
Hey.
Wewe ni msichana ambaye uko na heshima kabisa, msichana mrembo. Msichana mwenye macho yangu nikikuona naona kama inameremeta. Wewe niambie ukweli. Ni mbona nikudanganye? Mimi nakupenda, ninakwenda na roho yako yote. Kai wewe unakuanga na mistari tamu. Ni mistari yangu inaingia hivi kwa roho, inadunga katikati. Sawa, kimunjo. Lakini kidogo wasikia kudu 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 kudu. Ai?
8 feet.
Ulisema ati hii ni kikemoda. Si ndio ni kikemoda kirefu hivi?
Na makavunja na mwili kama ya Jabadito KK Kirigiti.
Number.
Akamwambia inaonekana amefika huku. Unaona hiyo vile anatembea.
No.
Mwanza akasema wewe jua vile utafanya. Akamwambia wewe hujui.
Did tonight.
Mimi ni ule mtu basi mkali wa wakali wao. Ngoja twende nitafutane na hiyo jitu. Kwanza wakaamua kwenda kuwasha light ya ile cabin.
We gotta go find Susie.
Huku upande wa pili basi Billy akamwambia hatutakaa hapa. Lazima tutafute Suzy tuweze kuchomoka ardhi yenyewe hizi. Hatuwezi kaa hapa. Hapa pia ni kuhatarisha na kuhatarisha maisha yetu. Lazima tuchomoke.
I'm gonna fucking kill him.
Na hii jitu lazima nitaiangamiza.
Wait.
Lakini mwanzo nilimwambia wait. What if ikikuangamiza? Wait.
Full.
Lakini jamaa alimwambia lazima niangamize hii jitu. Na nani? Sitaki mchezo. Olele yeye wa ashalala.
Searching?
Alimwambia lazima niangamize hili jitu. Na hili jitu sitaki kujua hili ni jitu aina gani. Sitaki kujua hili jitu basi limetumwa na nani. Sitaki kujua hili jitu basi litanifanyia nini. Lakini mimi lazima niangamize ni hili jitu. Billy alikuja kuwapa. Alisema kwamba sitaki kuweza kujua kwamba hili jitu ni aina gani. Hili jitu limetumwa na nani. Hili jitu liko na nguvu kiasi gani. Hili jitu limeangamiza watu wangapi. Lakini this time round lazima niweze kuiangamiza.
Over.
Okay.
Dawa wavuta bangi wawili, bibi na bwana, yani ukinipenda basi mabeste wawili na ambao wameanza kupendana.
Four. Real warrior.
Acha nikwambia sasa, mimi ni yule mtu wa wakali wao. Sasa nasemaga KEMONDA. Mimi wacha unauliza, usiulize, mimi ni waya.
Hold this.
Shikilia hii. Hii ndio silaha ambayo tuko nayo. Sasa amekuja kuwasha bila shaka pale light.
To be in a bar.
Sasa mama akazi, ndio msichana wetu. Sasa hii itagonga nini?
Bar.
Wewe hujui, mimi hata sihitaji hiyo mti na kutandika karate.
Here.
Mimi ikifika ni upande wa vita. Hey. Unauliza jitu lilikuingilia. Jitu lilikuingilia nyuma yao. Sasa jamaa ni awasha light. Akaasha. Mimi ni woi, nyuma nyuma. Ni nini wewe? Kangamizwa. Aliangamizwa live and direct na Jason. Alimrushia na kai kai kai, woi mama yako. Kwenda wewe, kwenda, kwenda wewe. Unapiga nduru sana. Karidungwa mdomo. Guy. Huyo si ni Suzy? Bas, huyo ni Suzy. Chukulia position first first na Billy wakiwa na manzi wetu kuja kwake Allison. Walijua tiko seu. Walijua siku nzuri. Pole pole. Aha, chekia maneno. Seming seming. Aya. Seming seming mdogo mdogo. Alimwambia manzi, wewe tiko seu siku nzuri. Kuchungulia aliona jitu. Jitu likapita. Akamwambia okay, fanya hivi. Nataka unifuate pole pole. Nyakati zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku. Mtazamaji, make sure umesubscribe kwenye YouTube account ya kwangu, tukiendelea na picha yetu. Alifika ara zenye wizi akaangalia kana hapa kuna ile bunduki ya kuwinda, basi akaweza kuchukua na ile bunduki ya yule tour guide, ule forest ranger. Akamwambia manzi, kaa basa kwa bako nyuma yangu tuweze kujua nini kinakaa kuendelea.
Susie.
Alala yaya, umemwona Suzy? Akamwambia sijajua pale Suzy alipo, lakini chukulia position, kaa nyuma ya kwangu, basi kila kitu kitakuwa chonjo. Cheki maneno.
You'll be at the truck, right? You'll meet me?
Yes. Alimwambia basi Suzy ni kuisha maneno. Wewe enda uchukue truck, mimi nitaweza kudistract na ile jitu. Manzi aliulizia Suzy, akaambiwa Suzy already ni kuisha maneno. Bas akachomoka. Manzi aende kuchukua truck ya yule basi forest ranger, kisha jamaa yetu kwenda kwake Billy aweze kuzubaisha na ile jitu. Aha, pole pole. Seming seming mdogo mdogo. Aha. Light. Nyakati zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku, cheki ya maneno. Kama hujaweza kusubscribe kwenye YouTube account ya kwangu, enda pale search DJ Phoenix Movies YouTube, utaweza kupata movies zangu. DJ Phoenix Movies, utapata movies za kwangu pale basi kwenye mitandao za jamii. Wala yaye. Aha. Washalala. Pole pole. Aha. Jamaa kwa jina la kwake Billy abonde Na nyakati zikiwa ni zile nyakati za mausiku usiku. Alienda akachukulia kidogo upande wa juu na anataka kumprotect manzi achukue dinga. Aha, alipanda juu basi ya ile maskani. Naye manzi kuja kwake Suzy yukuwa basi ni nyakati za usiku usiku, yuko macho tena zaidi, seming seming pole pole SKSM hapo kilipenda basi SM silent moving. Akaona dinga ndilo hili, dinga ndilo hili. Aha, akaamua sasa ni kutimba ndani ya ile dinga naye Billy. Lakini Billy alipatikana. Ndo hili jitu, ndo hili jitu. Ewe, habari gani? Naniambia wewe sikuja hapa nikupiga risasi. Akaipiga risasi. Nikigaka. Hii ni nini? Wewe nako kasikia risasi. Manzi akashtuka. Ai, akasema hapana, siwezi mwacha Billy. Sana sana Billy ni chali yake. Jamaa anakipiga marisasi. Kai. What? Kai, kikaanguka. Kikaanguka. Ai. Hii kitu inachapwa marisasi ngapi ndio yake dunia? Ah. Na msheria muno. Mazi alirudi fasta fasta. Billy, Billy, Billy. Akamwona Billy ndio huyo. Billy. Yes my dear. Hi my dear. Nyuma yako, nyuma yako, nyuma yako. Kuja hapa wewe. Jamani kamatwa. Ni mimi unapiga marisasi. Imagine ni Ekemonda. Hata akiagi kikamshika. Unapiga nani risasi? Sasa wewe naenda kukurusha chini. Kai pole. Kai mwachilie. Ati nimwachilie. Sawa, wacha nimwachilie. Akamwachilia. Akaanguka chini. Sio hivyo nilikuwa nasema. Wai, sasa nimekasirika. Manzi akachomoka fasta fasta. Billy ameachiliwa kuchomoka basi upande wa juu. Kumbuka kule upande wa pili basi ni mbali kufika chini. Ile nyumba ilikuwa imeundwa kwa mlima juu. Manzi akachukua dinga fasta fasta, kanyunyunyunyu atafute funguo aweze kuliwasha ile dinga. Ufunguo iko wapi? Basi akalipata ndizo hizi. Sasa aweze kuwasha ile dinga. Na kumbe ile dinga betri yake ilikuwa basi imekaa sana, kuwaka imekuwa ni tafash. Kanyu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 ny Shikamoo marahaba. Shikamoo tena. Ai. Yeah. Manzi akakichungulia akajua basi ndicho hicho kimepita upande wa pili. Na uchunge sana jamaa, na uchunge sana manzi wetu na mtazamaji, make sure umeweza kusubscribe kwenye YouTube account ya kwangu. Manzi ndio huyo basi akachukulia position nalo jitu lililo ile upande wa pili. Chunga sana manzi wetu. Jitu lilifika hapa nikaweza kuona hapa kuna pipa la petroli. Ha! Manzi hayuko. Manzi hayuko. Manzi ndio huyo. We, mjinga sana. Kumbe manzi alikuja basi na kibuyu ya mafuta, alikuja na gas, kisha akamwambia shenzi mshenzi kabisa, umekuja kunifuata na now is paying back time. Hii ni kiburiti. Kiburiti alichukua kiburuti, kiburuti akarusha, na alikuwa ameachilia utungi wa gas. Jamaa kwa jina kwake Jason amaji kwase kiburiti. Ui, ai, unauliza ndio ai wewe, imbona ilipuki? Jamaa akapita kwa moto. Kumbuka Jason Voorhees huwa haogopi moto, huwa anaogopa maji. Manzi akaona hili kemota, wacha nifungie hapa ndani ndio kiungue. Lakini mlango ilikataa basi kujifunga. Sasa plani ya kwake manzi ilikataa. Kai, ai nisaidie. Lakini kwenda kufunga. Wewe, fungua hapa. Fungua hapa. Kai, siwezi fungua. Fungua hapa wewe. Unaniona vile nimekasirika? Sikuoni umevaa mask. Fungua nikuonyeshe. Fungua nikuonyeshe vile nimekasirika. Fungua wewe. Manzi akafunga akaamua kuchomoka na kukawaka moto. Kukawaka moto. Jamaa akaanza kuteketea. Kukawaka moto. Oi, fungua wewe nikuonyeshe vile nimekasirika. Manzi akaamua kuchomoka. Ai, kuliwaka moto, kukaanza kuteketea, jamaa ndio huyo. Wewe wewe. Nikikushika wewe nitakuchoma pia wewe. Manzi akawacha lile maskani likiwa linateketea, na yeye akaamua basi kuchukua ruti ya get away kwenye ile basi company, kwenye ile bila shaka pale maskani aliwacha jitu likiweza kuwa linateketea, ikiwa basi ni nyakati za masubuhi asubuhi. Manzi wetu kwenda kwa Alice aliamua kuchukulia basi position na kuweza kuchomoka ardhi nyingi huko, basi akamwacha jitu akiwa basi anateketea kule pande baadaye, akamwacha lile jitu likiwa hakika linateketea. Manzi alijua basi hapa hakika kama si Mungu hakika basi yeye pia angekuwa katika bota. Alimwacha jitu likiteketea ile maskani lote likiwa basi linateketea design na kama hiyo. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, lile jitu lilikuwa kule upande wa ndani. Sasa baada ya hapo manzi alikuja akachukua ni ile melkebu na akaamua kuchomoka kwenda kufika pale pale ambapo basi ataweza kupata msaada. Ni baada ya kuweza kufika nyakati za asubuhi, aliamua kuchomoka kwenda kuchomoka ardhi nyamwizi, kuweza kufika ardhi nyamwizi akapata hapa kuna basi ile maskani, akaamua basi yeye ataweza kuchomoka. Ulele yeye wa ashalala maridadi hapozi maridadi tena maridadi zaidi. Manzi wetu ndio huyo aliamua kuchomoka akiwa basi ameokolea mambo na maisha kwake. Alifika ara zenye wizi kajua basi pale na ambapo ametoka basi huyu yoyote na ambaye amepitia hiyo itakuwa ni historia. Alijua kwamba basi pale na ambapo amechomoka hakika hiyo yote itakuwa ni historia. Mwanzo pale na ambapo ametoka ni Mungu ndiye na ambaye anaelewa. Akikuahidia hautaamini, lakini ni Mungu ndiye na ambaye anaelewa. Mtazamaji, niwache nikwambie kinanga ubaga. Mtazamaji, sikiza. Ikafika ni zile nyakati za maasubuhi asubuhi. Tumekuja upande wa pili. Ndio huyu manzi kwa jina kwake Megan. Kaya! We! Megan kumbe aliamka. Megan baada ya kuweza kunyongwa hata shingo na ile jitu aliamka. Funda nyinyi. Unajua kwa nini ninacheka? Nacheka kwa sababu picha letu ni mwisho mwisho. Ina maana kwamba Megan bado hajaiaga dunia. Megan bado yuko basi sambamba, yuko gangare. Na huyu Megan anaweza fanya chochote ili bila shaka pale aweze kumwamsha bila shaka pale yule na ambaye aliweza kuiaga dunia. Kumaanisha anaweza leta Jason mwingine aweze kufanya basi. Yule Megan yuko possessed. Mpenzi mtazamaji, usiende mbali. Naingia kwenye kitengo cha kutambua mafans.
Make sure umesubscribe na basi nitakuandalia sehemu ya pili.